Bismillahi rahmani rahim. Mimi ni Sheikh Ali Musira Mbenje, mwenyekiti Baraza la Maimamu na Wahubiri kaunti ya Vihiga. Natokea location ya Uamuluma, sublocation ya Kigoye katika sub county ya Vihiga. Vile vile nyumbani ile ambayo ni watu wananijua ni Kapsotik, sublocation ya Kapsotik, Banja location. Kuhusu mambo ya malaria, malaria ni ugonjwa ambao watu wanaweza kuzuia, na ni watu wenyewe wakiweka mazingira yakikuwa mazuri, wasafishe mahali ambapo wanaishi, waweke neti za kukinga umbu. Maana hata katika vile tunajua sisi tuliosoma Qur'an, mara nyingi Mwenyezi Mungu hawezi kunusuru jamii mpaka jamii yenyewe ikubali kujinusuru. Kwamba hii jamii ikitaka ipate mwelekeo mzuri mpaka yenyewe ianze kujionyesha inataka namna gani. Na Mwenyezi Mungu huwezi kusema kwamba atangoja ngamia yako mahali ambapo hujafunga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi kupatia tiba kama wewe mwenyewe hujatafuta hiyo tiba. Ndio tunasema kwamba sisi tuweze kutafuta kinga ya malaria, na kinga za malaria ni wewe kuweza kuweka neti, uweke neti vizuri, ufunge vizuri, na tuachane na hii vitu ya mila, vitu ambavyo vimepitwa na wakati, kusema kwamba hii neti lazima mtu fulani anifungie, ati inakaa kama kaburi. Hii ni vitu ambavyo haviingiani, ni kitu ambayo haiko, ati hii inakaa kama mpaka ni kama imepulizwa, inafanana na vitu vingine, ati ukitaka kufanya mambo yako mpaka bwana akuwe ndani kama wewe ni mwanamke. Ni vitu ambao vimepitwa na wakati, ni vitu ambao watu wanajaribu kuweka kwa akili zetu. Kwa hivyo malaria yako, na ikiwa tutaweka mazingira yetu vizuri, tuweze kuhakikisha kwamba tunaweka neti vizuri, na vile vile tuende kwa hospitali tupate chanjo za kuonyesha kwamba tunapata kinga, itakuwa ni bora sana. Kwa hivyo sisi tunahimiza kwamba watu wetu tusichukulie vitu ya kimila tukaona kwamba ndio vitakuwa vinatusaidia, badala yake tutafute kinga kwa swala la malaria. Kuhusu mambo ya adolescent, vijana, tulipokuwa tunasoma tunaambiwa kwamba ujana ni kama moshi. Mara nyingi moshi unakuja na unapita, na vile vile wanasema ujana ni kama, vijana ni kama shamba tambalare, yani shamba ambayo halina kitu, unaweza panda kitu chochote ndani. So kijana anaweza kuona kwamba mimi ni kijana niweze kuiga kutoka kwa watu wengine wanafanya namna gani. Tumeona watu wakiiga vitu tofauti tofauti. Mwingine anaambiwa kwamba wewe unakaa namna gani, hujajaribu mambo fulani, mbona wengine unaona mimi nilijaribu nikafurahia, nilipata hivi na hivi. Tunasema kwamba kulingana na hali vile iko, vijana wetu tunawahimiza tu kwamba kila kitu kina wakati wake. Hata haya matunda ukitaka kukula, huwezi kukula tunda ambalo halijaiva, ungoje liive ndio uweze kupata lile tunda. Kwa hivyo tunasema tuweze kujizuia na kufanya mapenzi kiholela, tujikinge, na hata kama ikitafika mahali ambapo umejipata kwa hiyo mtego, jaribu utafute kinga, tumia kinga. Ingawa dini hairuhusu, tunasema kwamba kuna wakati ambapo unastahili kuenda ukafanya zile shughuli kulingana na wakati ambao sheria imekuwekea, lakini haturuhusu watoto wajiingize katika ndoa za mapema. Nasema kwamba ongoje wakati, lakini kama umepatikana ndani, umepatikana, unaweza kushikwa, mtu akakufanyia vitendo vibaya, jaribu tumie kinga, na kama utapatikana, kimbilia haraka kwa hospitali uweze kupata matibabu ya haraka, itakuwa ni bora sana. La muhimu sana, tusiige kutokana na wengine vile wanafanya, bali angalia madhara yake itakuwa namna gani. Je, wewe utakapofanya hicho kitu kwako wewe mwenyewe kitakuathiri namna gani? Itakuwa Utapata mafunzo mazuri ya wewe kujikinga na vitu vingine.